Karibu sana shemeji yangu.
Shemeji, asante sana. Yaani blaza anazingua.
Wewe acha.
Yaani kakaangu. Hivi ana shida gani? Unamchiti? Shemeji, hebu naomba uniambie, unamchiti?
Yaani shemeji yangu, haya manyanyaso mimi nishazoea.
Au mpikii? Sasa mtu kila siku anakupiga, anakupiga kila siku, ya nini?
Yaani shemeji yangu, yaani mimi ninavyomheshimu mume wangu. Wewe acha.
Yaani anaboa sana. Yaani angejua hiyo nafasi nilikuwa naitaka hiyo toka kitambo. Lakini anafanya mzamzaa. Mtoto watu umekuja, ulikuwa soft, ulikuwa mrembo. Sasa hivi yani inaniuma. Yaani muone uita kama ulige kwenu huko. Kukae we uli. Ino muno kukinya kila siku, muno kukinya kila siku ndauli. Da! Yaani be akawe muonge huyu be. Yaani naye siku moja senginya yula. Yaani shemeji mimi inaniuma, inaniuma. Yaani ajui. Sasa shemeji. Ah, pole sana.
Shapoa.
Pole sana. Ila mimi na imani na ninaamini Mungu atakusaidia.
Nitashukuru.
Nitajaribu kuongea naye kwa nyakati tofauti tofauti ili nijaribu kumshape.
Basi ungesubiri tu chakula hapa kikauke kauke kidogo.
Shemeji, kuna mambo fulani nafuatilia hapa. Shemeji, mimi nitakula siku nyingine, lakini hili swala hili la muhimu sana. Inawezekana huyo mtoto wake umekuja vizuri afu unapigwa. Yes, bwana ningekuchukua nikupeleke nyumbani. Ungeenjoy, ungekuwa soft. Da. Oh, shemeji. Mimi naona ngoja niende.
Haya bwana. Haya, ngoja nikusindikize.
Ah, shemeji yangu tu.
Ngoja nikusindikize shemeji yangu.
Haya, Muhaya TV.
Shemeji, mimi nimeshakaribia bwana hapa nyumbani kwako. Hivi shemeji, nilikuwa nimesahau kitu. Tena nimekumbuka. Hivi kwani mume wako alikupiga kwa kosa gani?
Jamani shemeji, kosa si lile lile kuhusu mtoto.
Mtoto?
Eh, mume wangu mimi si anahitaji mtoto, anajua mimi ndo, yaani anashutumu kama mimi ndo mwenye makosa. Yaani anasema mimi ndo tasa, sina uwezo wa kushika ujauzito.
Yaani kakupiga mpaka hayo makovu yote hayo. Aisee, unajikaza. Sasa yule jamaa mimi namjua ni rafiki yangu, ila na mambo mengi. Na mambo mengi. Sijajua yani amekupiga kwa kosa gani. Kosa la kukosa kuzaa tu ndio nakupiga.
Mm.
Du, pole sana.
Shapoa.
Sasa shemeji, yule shida naye ana mambo mengi. Mimi sasa hivi kashafanya kama yani chawa. Yaani tuseme kwamba maana ya chawa ni kama bodyguard. Akituma huku naenda, akituma huku naenda. Sasa hivi yule ana wanawake wengi.
Shemeji, unajua jinsi gani kitu unachoongea kinaniumiza mimi?
Kumbe ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui.
Yule ana wanawake wengi.
Mm.
Mimi nakwambia ukweli.
Una uhakika mume wangu ana wanawake wengi?
Mimi naona bora ni wewe niondoke, asije akanikuta hapa mwisho akashtukia mambo mengi mengine.
Haya shemeji, nashukuru kwa taarifa.
Basi akija nitamwambia kwamba rafiki yako alikuja, ndio hivyo nimechangana naye, basi mimi nafanyaje, naondoka. Sawa?
Sawa.
Sawa bwana, mimi shemu, ngoja niende.
Karibu.
Haya, chukua remote yako hii. Haya, haina shida basi shemu, mimi naenda.
Karibu.
Haya, asante.
Ndio.
Karibu sana babangu.
Asante za siku.
Salama.
Huyu baba hajarudi
Babangu. Toka kipindi kile alipoondoka hajarudi mpaka sasa hivi.
kutoka kipindi kile cha mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, zaidi ya miaka 2 yani.
Miaka miwili ishapita.
Yaani jinsi tunaomba yuko wapi?
Baba, hata kwenye mawasiliano siko naye. Yaani hapatikani.
Sasa unaishije mwanangu? Wewe huna mume hapa.
Sina mume, naishi tu na mwanangu.
Lakini umechukua action gani? Yaani ushachukua hatua zote?
Hapana.
Au kwa wazazi wake au kwa familia yake? Hamjafanya hivyo, hujafanya hivyo.
Hapana baba.
Basi hakuna shida. Mimi nadhani nirudi hayo yatatekelezeka. Sasa hivi kama wewe huna mume, ina maana inabidi uolewe na mwanamume mwingine.
Baba, mara hiyo.
Ndio maana yake. Ndio maana yake mtu hawezi kuacha miaka 2 akutelekeze na mtoto alafu ukae bila mume. Wewe unakosa gani mwanangu? Eh?
Baba.
Wewe si yatima, babako mzima, mamako mzima. Kwa nini upate shida kama hiyo?
Baba, nawezaje kuwa na mwanamume mwingine? Anawezaje kumlea Princess?
Ni sisi mtoto mmoja tu. Kuna watu wanaolewa wana watoto watatu wanne. Princess mtoto mmoja kushinda wewe, yaani amshinda wewe mwanamume anashinda wewe. Ukipenda mboga na maua yake, atapenda atampenda tena mtoto.
Baba, mimi napenda mwanangu nimlee mwenyewe.
Sasa kwa hiyo maamuzi hayo wewe unayapenda kukaa bila mume au wewe umemfukuza mume wako?
Baba, nipe muda.
Ndio maana nakwambia nimekuja hapa kwa taarifa.
Hivyo nipo kidogo. Ndio kwa mji kwangu.
Anacheza.
Hebu muite kwanza nisalimie.
Princess P. Njoo mwanangu.
Oh, babu. Marhaba babu Princess. Jambo. Na siku habari za shule. Umeteketea unaona gani? Ya kwanza. Sasa mtu wangapi? Sawa sana. Amekuwa mama kabisa. Baba yake ndiye hajamuona mwaka wa pili.
Hajawahi kumuona baba yake.
Jana, okay. Basi sawa, mimi ningekuona lakini na ile swala nilokueleza la kupata mchumba mwingine, hilo la muhimu. Na ulitie maanani. Wewe sio yatima. Wanasema kwamba wewe yatima hana mtu baba wala mama. Wewe babako nipo, mamako yupo. Sasa kwa nini uishi kama yatima? Yaani lazima uishi relax. Uwe na mume uishi vizuri. Sasa mtu una mume ndio shida leo. Kama
Sawa baba, naomba nipe muda kidogo.
fikiria hilo jambo. Na nitakuja naye mkubwa atamuona. Sababu kama kapotea wacha apotee huko. Atakuwa yuko machimbo. Babu. Karibu nyumbani kwetu. Asante. Haya. Wewe sindikize.
Haya baba.
Haya sasa.
Haya, mke wako atakusindikiza.
Haya.